Haizidi milioni 60. Mke wangu atatoa 50, mimi nitamalizia 10.
Sure Mwijaku.
She, haya ninakwambia ni vitu serious. Au mpaka nikuonyeshe message.
Mm.
Eh?
Tuoneshe. Tuoneshe message.
Hata vitu vingine unaweza kujua, labda unaweza kujua sijui ni uongo. Mimi sifanyagi kiki kwenye maisha ya mtu. Anjella.
Unawasiliana naye Mwijaku?
Jamani, hii message si hapa.
Ya, sure, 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 sure.
Hapa nimeandikaje? Na kutafuta mno, tuonane lini uko na muda.
Sawa.
Akaniambiaje?
Muhimu mno. Na muhimu.
Soma hapa.
Anasema sawa kaka, naangaikia issue yangu ya BASATA, nikitoka mapema tutawasiliana kaka.
Kasema sawa kaka. Nikamwambiaje? Soma.
Muhimu mno. Na muhimu sana.
Akaja. Baada ya kumaliza akaja. Sawa kaka, akaja.
Mm.
Kaja nyumbani tumekaa. Uzuri mimi, ubaya mimi mke wangu mnamjua apendagi mambo ya kamera kamera.
Mm.
Akaambia no, kwenye hili sitaki nirekodiwe. Wameongea nikawacha, wameongea wanaongea kama wanawake.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri akishakamilisha BASATA watakaa sasa kuzungumza zaidi.
Mm. Mm.
Sawa.
Kwa sababu sasa hivi walikaa tu juu juu, yani kule barabara huwezi kuanza kuzungumza mtu biashara hajamaliza tatizo lake, hawezi kuseto.
Mm.
Ndio atakuja leo, atakuja kusaini vitu kwa sababu ana shida. Kwa hiyo tunasubiri kwanza amalize.
Lakini unahisi Anjella anaweza kashinda mbele ya Harmonize?
Aka
Anaweza kashinda mbele ya Harmonize?
kwa nini asishinde? Kwa sababu anachotaka ni digital platform zake. Mbona kina Chidi na Chidi wewe mbona Chidi na nani yule na Kili wameweza, wamefanikiwa.
Bado zimeshikiliwa? Akili.
Serikali ni sikivu hii.
Ah, wameshinda eh?
Hii ni serikali wameshinda na wamesharudishiwa. Huyu hapa ngoja Kili huyu hapa tena kan DM.
Hmm?
Maka nyinyi mweze mkajua labda uongo na sijaisoma bado.
Za moto hizi, za moto.
Ngoja mkoshi maka mweze mkajua Mwijaku ana nili. Huyu nani? Huyu nani?
Oh, Kili.
Sijasoma, kuna mazungumzo mengi hapo hapo. Sijasoma bado. Na huyu aliyotutumia kuna mkataba kanitumia. Sijaufungua. Umeona? Maka unaweza kujua na gushi. Umeona?
Mm.
Au umeona hujaona?
Nimeona.
Eh.
Kwa nini unajitolea sana kusaidia watu?
No, mimi ndio nilivyo, nimeumbwa hivyo. Mimi nimesoma na kodi za Watanzania. She, mimi nimesoma kwa kodi za Watanzania, nimelipwa boom na serikali, nimechukua 100%. Nimelipwa 100% kwenye boom. Kwa hiyo lazima nirudishe kwa jamii. Narudishaje kwa jamii? Ndio namna hii.
Mm.
Nawasaidia.
Sawa, mimi nataka niongezee hapo kwa issue ya Harmonize na Anjella. Harmonize ameaddress kupitia Insta story yake. Ameelezea kwa urefu sana jinsi ambavyo pengine watu wanazungumza, lakini amesema kwa sababu kuna watu walisema ili Anjella atoke kuna pesa anatakiwa alipe bilioni 1, lakini Harmonize amekuja kuikataa hiyo, akasema hapana.
Bilioni 1. Ilisikika sauti ya chopa.
Na yeye amemtoa mbali sana Anjella, hakuna ambaye alikuwa anamjua, lakini leo watu wanaongea mengi kuhusu issue yao, na amempa nafasi kama kuna mtu pengine ataamua kumshika Anjella na kumsaidia basi aendelee naye.
Si ndio maana sisi tumejitokeza?
Take yako ni ipi katika hilo ambalo?
Nikwambie kwanza kitu kimoja. Tuwe wa kweli. Tunaposema tunapokuwa wa kweli itasaidia kujenga jamii yetu. Anjella anahitaji msaada. Sio msaada wa kusema kuimba, hapana. Msaada wa company, family, teamwork. Usifikiri labda Anjella anahitaji hela, usifikiri Anjella anahitaji sijui kujifunza kuimba. No, Anjella anajiweza, ana pesa ila anaweza kuishi nayo. Anachohitaji ni teamwork. Anahitaji teamwork ili mambo yake yafanye kiwepesi zaidi. Na nisikufiche, hakuna maisha magumu kama msanii kuambiwa tunagawana digital platform mpaka mwisho wa uhai wako.
Mm.
Hakuna kitu kibaya.
Mm.
Hicho kitu ndio kinachomtafuna Rayvanny mpaka sasa hivi anashindwa kuwa neutral.
Rayvanny amemalizana nao Mwijaku?
Bado yuko neutral, subutu. Mafanya mchezo tunamwambia. Yani hakuna kitu kinachomtafuna Rayvanny. Umeona Rayvanny? Rayvanny hiyo ndio kitu kinachomtafuna.
Mm.
Bado 45% inakwenda uchafuni. 45% ya kazi zake percent inakwenda uchafuni na ndio anazidi kupambana.
Maisha yake yote.
Mimi nimemshauri fungua digital platform mpya. Hao maharamia hawezi kuacha salama. Umeshapata? Kuanza upya si ujinga. Wangapi wanaanza upya kimaisha wanakosea?
Kama Richard Maboko alianza upya.
Lazima uanze upya kwa sababu failure to do that you will be in trouble.